Huku ni nyumbani. Unawaambia maneno gani hasa mashabiki, lakini watu wa Kasulu tunaenda kwenye marathon na marathon ambayo tunaenda kujenga, kurudisha kwenye jamii, kuhakikisha tunaenda kuyasakafia madarasa. Unawaambia nini wakazi wa Kigoma?
Kiukweli hili jambo ni la kijamii na sisi ndo wazawa, ndio maana umeona tumekuja.
Ndio.
Pia vile vile tumealika wengine ambao hili jambo ni jambo la michezo la kuhamasisha. Ni kiukweli ni muhimu sana. Mimi ninachowaambia ni kwamba waje kwa wingi tu, tufanye hili zoezi kwa pamoja, ile vile vile sio tu tutaishia hapa, kuna vitu vingi sana vya kushare, umeelewa eh?
Ndio. Ndio.
Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza, tunakula kwa pamoja, tunafurahi kwa pamoja, tutaenjoy kwa pamoja. Tumekuja na tumepanda ndege ya Tanzania.
Air Tanzania.
Ni jambo muhimu.
Maswali yamekuwa mengi, watu wanasema mfalme atakimbia kilomita ngapi? Hilo ndio swali kubwa. Mfalme atakimbia kilomita ngapi?
Mimi bwana, mimi mwana sports, eh?
Ndio.
Mimi nafanya sports. Kwa hivyo hili swala liko ndani yangu na nimeona ni vizuri kushirikiana na wakurugenzi hapa na mkurugenzi. Kwa hiyo hili swala tumelivalia njuga na uhakika nitakimbia kilomita zozote zilizowekwa.
Bwana mfalme umemsikia hapo, atakimbia.
Kasulu moja. Yap, yap, home sweet home. Home sweet home. Home sweet home. Shwari. Twende, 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 twende.
Yeah! Whoa! This is DC. This is Kigoma. This is DC. Yeah. Home sweet home. Kwenye mamlaka yangu. Home sweet home. Home sweet home. Home sweet home. Niko kwenye mamlaka yangu. Kigoma kwenye mamlaka yangu.
Hizo ni clip ambazo zinaonyesha mapokezi ya Alikiba Kigoma. Tukumbuke kwamba Alikiba ana tukio kubwa ambalo linaenda kufanyika Kasulu weekend hii. Ni kwamba Alikiba hayuko peke yake, pamoja na mapokezi yote hayo, lakini ameambatana na mtu ambaye ni maarufu kwenye Instagram, Mwijaku, na tumeona mbwembwe zake. Nimekuonyesha video ambazo zikionyesha mbwembwe za Mwijaku vile ambavyo anampamba Alikiba kwa ndugu zake wa Kigoma, lakini pia Mwijaku amempeleka Alikiba mpaka nyumbani kwao kabisa, ambapo Mwijaku ametokea hapa na kuanzia hapa anapazungumzia Kazuramimba. Mwijaku amempeleka Alikiba huko, lakini ish kubwa ni hapo Kasulu. Alikiba ana show ambayo ataifanya Kasulu, lakini pamoja na show Alikiba atafanya tukio ambayo itakuwa la kuchangia madawati na kupaka rangi, kuweka sakafu kwenye shule ambayo yeye mwenyewe ameipanga. Ni kwamba Alikiba kuna kitu kinaitwa Mwamitate Marathon. Hizi ni mbio ambazo lengo kubwa ni kuchangia uwekaji wa sakafu kwenye shule ambayo yeye mwenyewe ameitaja. Hizi Mwamitate Marathon amepanga kwamba mtu mmoja kushiriki kiingilio ni 20,000 kwa mtu mmoja, lakini 30,000 kwa couples, lakini kwa familia ni 50,000, lakini 500,000 kwa taasisi. Lengo kubwa ni kwamba Alikiba hakikishe kwamba anapeleka fadhila Kwa watu wa nyumbani kwao. Alikiba amekuwa na mwanzo mzuri kidogo toka alivyoanza mwaka 2020. Tumeona video ya Utu imekuwa ni video kubwa ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri, na nadhani ni mwanzo mzuri ambao Alikiba ameanza nao mwaka 2022 kutoa video kali ambayo mpaka sasa hivi ni moja kati ya video bora na nyimbo bora ambazo zinafanywa vizuri kwenye chati zote za mziki Tanzania, Afrika, Afrika Mashariki. Hii ni dhahiri kwamba Alikiba ameamua kuwapelekea zawadi watu wa kwao, ambapo ametokea. Alikiba amekuwa na mapenzi mazito sana kwa watu wa nyumbani kwao. Tukumbuke kwamba kabla hii ambayo anawapelekea watu wa Kasulu, alishawahi kwenda kufanya show pale Kigoma, kama sikosei mwaka jana alienda kufanya show kubwa ambayo japokuwa ilikuwa sio yake, alialikwa na Nandy, ilikuwa ni Nandy Festival mwaka 2021. Ilikuwa ni show kubwa ambayo Nandy mwenyewe hakutegemea kwa watu vile ambavyo walimpokea Alikiba. Mwaka 2020 Alikiba alienda kufanya show kubwa sana Kigoma, lakini hiyo ilikuwa ikimuhusu yeye sana, na watu wa Kigoma wanampenda sana Alikiba. Kama ambavyo unaona video na clip ambazo nimekuwekea hapo, ni mapenzi ambayo watu wa Kigoma wanamuonyesha Alikiba kama tunakupenda, tunakuthamini, na wewe ni mtoto wetu, wewe ni mtoto wa hapa. Kama unavyoona bodaboda, askari wanamlinda Alikiba, lakini Mwijaku hayuko nyuma, anazidi kumnadi Alikiba nyumbani kwao. Alikiba sio mwanamuziki wa nguvu kubwa sana kumuelezea kwamba yeye ni mkali kwa mashabiki wake, bali mashabiki wenyewe wakimuona Alikiba inajieleza zile vibe ambazo wanazo mashabiki, mapenzi mazito ambayo mashabiki wanayo kwa King Kiba, wanajieleza wenyewe kama ni msanii ambaye anakubalika sana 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 sana. Hiyo Kasulu itakuwaje? Watu tunategemea kwamba kuna kitu kizito sana ambacho kitaenda kutokea Kasulu kutokana na ukubwa wa King Kiba. Zidi kuangalia hizi video ambazo na kuwekea hapa uweze kuangalia vile ambavyo Alikiba amekubalika na amepokelewa kwa ukubwa zaidi nyumbani kwao Kigoma. Enjoy.
Kasulu moja. Yap, yap, home sweet home. Home sweet home. Home sweet home. Shwari. Twende, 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 twende.
Yeah! Wow! This is DC. This is Kigoma. This is DC. Yeah. Home sweet home. Kwenye mamlaka yangu. Home sweet home. Home sweet home. Home sweet home. Niko kwenye mamlaka yangu. Kigoma kwenye mamlaka yangu.